Yes, Komoe Stars mwanamichezo mwenzetu. Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu au Sindile mwanamichezo mwenzetu kwa lugha ya nyumbani kwetu. Karibu kunako Data Sports. Hizo ni salamu ambazo leo nimeamua kuanza nazo. Niko mimi pamoja naye Godlisten MURO, unakwenda kusikia mengi kweli kweli kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, watu ambao watakwenda kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco pamoja naye Saido Ntibazonkiza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unawajua Simba mpya inakwenda kusukwa. Je, replacement sahihi hawa wachezaji ni akina nani? Godlisten MURO, bwana,
Sisco_Zanetti.
uko vizuri bwana?
Bwana Mungu ni mwema.
Kuna salamu nimezianza kama tatu ambazo mimi nazifahamu vizuri. Komoe Stars au Sindile ya nyumbani kwetu Morogoro, lakini pia ipo habari gani ama mambo vipi?
Mimi aha. Aha. Habari gani?
Ndio.
Ambayo hiyo ndo habari ya mjini.
Ndio.
Ukisema habari gani ama mambo vipi, hiyo dunia nzima wanaijua.
Yes.
Lakini ya Usindile imekaa Kizulu, imekaa ki Johannesburg hiyo.
Ndio. Hiyo tunafahamu sisi watu wa Morogoro na ndugu zetu wa Afrika Kusini.
Na ndio maana nimekuambia watu wa Johannesburg Afrika Kusini, kwa sababu unajua wakati wa jitihada za kutafuta uhuru wa Afrika Kusini mwaka 1994 wao ndo walipata uhuru.
Ndio. Uhuru wa Afrika Kusini ndio.
Mwalimu Nyerere aliwapa ploti kubwa sana pale Morogoro.
Nyumbani Morogoro.
Kwa hiyo unaambiwa eneo lile mpaka kesho bado kuna vinasaba vya Afrika Kusini.
Ndio.
Kwa hiyo ulipopiga Usindile ni kama unamuona Teboho Mokoena.
Ndio, kama vile muona kila mtu anaitwa nani?
Skudu Makudubela
Bwana tena na Skudu mahala siku na mwanangu mmoja vile anaitwa nani bwana huyu?
wa Mamelodi Sundowns au Motobi Mvala au Aubrey Modiba.
Mamelodi Sundowns, kiungo wa maana kabisa huyu. Modiba. Hatari kweli kweli. Godlisten MURO bwana kubwa zaidi hapa tunakwenda kutazama wachezaji ambao wamekwenda kuachwa Simba na wachezaji ambao tutakuja kuchukua nafasi zao.
Naam. Yeah.
Wazungu wanasema zile replacement ambazo sahihi mno kwa hawa wachezaji ambao wanaondoka.
Replacements.
Yuko Saido Ntibazonkiza father kutoka Bujumbura Burundi, lakini pia yupo Papa John Raphael Bocco. Unaelewa vizuri eh?
Johnny Johnny yes papa.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa miaka tofauti tofauti ndani ya klabu ya Simba, lakini kila mmoja amechangia mafanikio makubwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kabisa. Yeah.
John Raphael Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao wana historia ya kushika ama kufunga mabao mengi mno. Saido Ntibazonkiza miaka hivi karibuni amekuwa kinara kwenye timu yake, lakini pia kinara kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye kupachika mabao. Wanakwenda kuagwa katika klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko tetesi ama ziko saini ambazo watu wanazitarajia kuona kama zitakuja ndani ya klabu hiyo, basi hawa ndio watakuwa wachezaji sahihi, na ilivyo nzuri kwamba bosi ameamua kurejea na kusajili wachezaji wazuri na anapokea ushauri ili mambo yawe mazuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Godlisten MURO, hebu tupe kidogo hawa ambao wanastahili kuvaa viatu vya hawa wachezaji ambao wamepewa thank you. Tunajua Shabani Idi Chilunda naye amepewa thank you, lakini tunamweka kando kidogo.
Yeah, naye kabisa.
Tutazame hawa wakongwe wenye mafanikio makubwa ndani ya klabu ya Simba.
Yeah. Kuna neno ulizungumza Jumamosi, bosi akirejea unasema nini sasa basi?
Mateso sasa basi.
Ya, nimekumbuka. Mateso.
Sasa basi.
Sasa kwenye hayo mateso sasa basi tunatazama nani anayekuja kurudisha zile furaha ambazo zilipotea, si ndio?
Yes, ndio.
Lakini zaidi kwa kutazama thank you mbili ambazo zinaweza zikawa zina thamani kubwa sana kwa namna ambavyo players waliopewa thank you hawa wawili wamekuwa na mchango wa moja kwa moja wa kiwango cha juu, japo waweza kusema mmoja wapo kwa maana Saido Ntibazonkiza huenda amekuwa na mchango mkubwa yeye binafsi, lakini hakupata yale mafanikio makubwa kama mchango wa Bocco ambavyo ulipata mafanikio ndani ya timu, kwa sababu Bocco ni miongoni mwa wale wachezaji wanne ambao walitoka Azam FC kuja Simba Sports, kwa maana ya ule mpango wa Azam FC chini ya CEO alikuwa Abduli Mohamed, wakati fulani alikuwa BBC, alikuwa Clouds, lakini akaja kwenda kuwa msemaji wa Ikulu ya Zanzibar, lakini kwa sasa yuko chuo kikuu Harvard akifanya masomo yake.
Ndio. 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 Yes.
Sasa miongoni mwa zile project azileta pale Azam ilikuwa ni kupunguza viwango vikubwa vya mshahara na kubakia na wachezaji ambao watakuwa wanalipwa kiwango kidogo ama viwango vya wastani, si ndio?
Okay. Yeah.
That means miongoni mwa kundi ambalo liliondoka kwenye klabu ya Azam FC Lilikwenda kuifaidisha Simba Sports.
Ya Azam FC, yes.
Walikuwa wachezaji wanne, alikuwa golikipa Aishi Manula, alikuwa defender Shomari Kapombe, Erasto Nyoni,
Yeah. John Raphael Bocco, Shomari Kapombe pamoja na Nyombi Bombi.
Nyoni pamoja na Bocco.
Ndio.
Ni wachezaji wanne ambao huwezi amini msimu huu ambao ndo wanaondoka Azam kwenda Simba Sports, ndo msimu ambao walikwenda kuanza kurudisha zile neema ambazo zilikosekana Simba Sports tangu 2012.
Yes.
Kwa hiyo kuanzia msimu huu wanaingia kina Bocco, wamechukua vikombe vinne vya ligi kuu.
Okay.
Hapo unamgusa Bocco na akihusika kwenye mabao katika misimu tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna msimu alipiga bao zake 9, kuna msimu alifunga bao 16 akawa top scorer, kuna msimu alifunga bao 13.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo unamuongelea, kuna msimu alifunga bao 10 mpaka msimu huu ambao unaisha, ambao ndo amepewa thank you msimu huu ulioisha, amefunga mabao mawili.
Ndio.
Lakini angalia kipindi ambacho alichokosekana kwenye timu kilikuwa ni kipindi kirefu sana.
Okay.
Kwa maana ya ukiangalia karibia hafu ya mwisho ya msimu haukumuona Bocco. Nafikiri mara ya mwisho ulimuona ile mechi ya Kagera ambapo Simba walishinda bao 3-0.
Ndio.
Na unakumbuka baada ya ile mechi tulifanya kipindi tukiwa Sinza nafikiri.
Yes.
Kwa hiyo utaona ni Bocco ambao msimu unakwisha wakati kuna wachezaji wameingia tu dirisha dogo na ni wachezaji nguli wameshindwa kufunga bao walau moja.
Ndio. Yeah.
John Bocco msimu huu ana mabao mawili, hapo ndo umeisha rasmi. Na yeye msimu umeishia yeye akiwa anazi coach timu za vijana, akishiriki kwenye mashindano ya vijana under 17.
Yeah.
Anapewa thank you, lakini ni msimu ambao anamaliza akiwa na mabao mawili.
Yeah.
Lakini vile vikombe vinne vya Simba Sports vya ligi kuu pamoja na vikombe viwili vya michuano ya FA kwa maana ile ya shirikisho, ile dhidi ya Namungo na dhidi ya Young Africans, vyote alishinda Bocco akiwa kama mchezaji wa Simba na akiwa kapteni.
Ndio. Ndio.
Zaidi ya kuwa tu mchezaji ni kapteni. Anatoka kuwa El Capitano pale Azam FC, anakwenda kuwa El Capitano ndani ya Simba Sports.
Okay.
Na kwa records ambazo zimetunzwa kwa muda mrefu, bila kuvunja heshima kwa magwiji wa zamani waliocheza zamani miaka hiyo, kina Sunday Manara, akina Makumbi Juma Homa ya Jiji, akina Mohamed Hussein na kadhalika, ambao tunaamini kama labda rekodi zingekuwa zimetunzwa za kutosha tungeweza tukapambanisha na hizi. Lakini John Bocco anasadikika kuwa ndio mfungaji bora wa muda wote, kwa maana ana mabao zaidi ya 150 so far, kwa sababu yako recorded, yako kwenye kumbukumbu ambazo ziko rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake haishii tu kuagwa kama kapteni ama mchezaji wa Simba ama mafanikio. Kumbuka hapo ndani kuna klabu bingwa ya Afrika akiwa amecheza quarter final kuanzia ile na Mazembe, ile na Kaizer Chiefs, Wydad Athletic Club Casablanca, Orlando Pirates.
Yes. Ndio.
Msimu huu tu robo final leo dhidi ya Ahly ndo amekuwa nje ya kikosi kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Lakini huyo ndio John Raphael Bocco. Kwa hiyo ukiongelea replacement ya John Raphael Bocco, hauendi tu kureplace yale mabao, una replace ile consistency, unakwenda kureplace mwendelezo wa ubora.
Yeah.
Kwa sababu binafsi naweza nikasema kwa kuwa na ufahamu wangu wa mpira, labda tuseme kuanzia mwanzoni mwa karne hii ya 21, miaka 2000, 99, 2001 pale ambapo binafsi nilikuwa ni ball boy, mna kwenda viwanjani unaofuatilia kwa kirefu.
Yeah.
Sijawahi kuona mchezaji anayecheza kwenye eneo la striking, sijasema wings wala forwards ama kwenye eneo sio la kiungo mshambuliaji, lakini kwa maana wale forward players ambaye ni striker halisi, namba 9 halisi ambaye ana mwendelezo bora, kiukweli sijaona ambaye alimsogelea Bocco hata kwa dawa, kwa sababu mwendelezo wake alikutana na aina ya washambuliaji wengi tu wa kigeni bora kwa wakati akicheza, tangu kina Kipre Cheche, akina Hamisi Jocelyn Tambwe, kina Donald Dombo Ngoma, mpaka kizazi cha kina Kagere, kina Mugalu, mpaka hichi cha kina Mayele, cha kina Baleke.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Yeah. Kizazi cha kina Baleke. Yes.
Kwa maana ya wachezaji wazawa, wachezaji wa Kitanzania, sijawahi kuona mchezaji ambaye amekaa katika ule muda mrefu wa mwendelezo wa ubora wake.
Yeah. Yes.
Sababu tangu Azam inapanda daraja alikuwa na timu, ameshiriki nao mpaka wanachukua ubingwa 2013 14 alikuwa na timu.
Yeah.
Msimu wa 2013 ule alikuwa na mabao 19, ambaye ndio rekodi yake amekuja kuivunja Faisal Salum. Yaani hakuwahi kuwa na mchezaji wa Azam aliyefunga kwa msimu wa ligi kuu mabao 19 kwa msimu.
Yeah.
Faisal ndo kaja akaivunja juzi.
Ndio.
In short hajaivunja, ameifikia.
Sababu angevunja angekuwa na mabao 20 na kuendelea, sivyo?
Angekuwa na mabao 20. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Sisco hauji tu kutafuta mchezaji utakuja kumreplace kirahisi.
Yes.
Aliondoka Kagere na Mugalu, waliingia Mose Phiri na Baleke, na umeona tu alitumika msimu mmoja, hawakufikia ile quality waliokuwa nayo akina kwa maana ya Mugalu na Kagere.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini Mose Phiri na Baleke walifanya kwa kiwango chao, hawakuwa na muda mrefu ndani ya kikosi, labda mabadiliko ya makocha pamoja na mifumo.
Ndio.
Lakini kwa maana ya John Raphael Bocco, yeye hakuishia tu kwamba anafanya kwa msimu mmoja, miwili, mitatu.
Yes.
Je, unaenda kumreplace na mtu gani? Maanake lazima utafute mtu ambaye kwanza anaweza akawa ni striker asilia, lakini pamoja na kuwa ni striker asilia, je, ana zile character za John Bocco? John Bocco alikuwa na character tofauti, angeweza akaja kuanza na timu chini kabisa from the scratch kuunda shambulizi, kwa sababu wanaomfahamu kuanzia mwanzo wanasema mwanzo alikuwa anacheza kama wing, na unajua character za wing lazima ucheze kama fullback, sometimes ucheze kama mshambuliaji.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Bocco alikuwa nazo, na ndio maana unaona mabao mengi Simba walikuwa wanaweza wakayapika Bocco akiwa involved kama playmaker pia.
Yeah.
Umeona ametengeneza mabao mengi ikiwemo bao la kihistoria la Simba wanamfunga AS Vita, bao alilofunga Chama, pasi toka kwa Bocco, Niyonzima akauruka ule mpira, Chama akapasia.
Yeah.
Bao lingine ambalo Simba walimfunga Ahali hapa, bao la Kagere, pigwa cross na Gian, Bocco kamsetia Kagere, kasko. Kwa hiyo Bocco amehusika kwenye mabao mengi. Hata Simba msimu huu kuelekea hatua ya makundi, bao ambalo wanajifunga hawa Power Dynamo ni Bocco ndo alifanya maajabu pale Chamazi, timu ikarejea kwenye mchezo.
Yes.
Ni mengi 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 sana. Yaani sasa unapata mchezaji huyo wa aina gani? Unaweza ukamreplace Bocco kwa aina mbili, kwa kuwa na mchezaji wa kigeni ambao utakubali sasa kuingia gharama nyingi za fedha kumlipia vibali, ama ukataka kumreplace Bocco kwa kupata idadi ya mabao ambayo alikuwa anakupa kila msimu kutoka kwa mzawa.
Ndio. Yes.
Sasa Sisco, mimi natamani nizungumzie zaidi wazawa, kwa sababu nafasi ya Bocco ukireplace na mgeni umepunguza nafasi nyingi ambazo ungeweza kuzireplace kwenye maeneo mengine.
Ndio.
Ukishasajili labda strikers wawili ama una strikers watatu wa kigeni kwa ajili tu ya kureplace eneo ambalo wanaondoka Bocco, sivyo?
Ndio. Yeah.
Maanake Sisco unachokuwa umekizungumza hapo ni umepunguza labda nafasi ya mchezaji wa kigeni kwenye eneo la kiungo, labda kwenye eneo la fullback, labda kwenye eneo la center back.
Yes. Very sure. Okay.
Kwa ili sasa tuangalie Bocco tunamreplace vipi, tuende eneo ambalo hatutatumia gharama kubwa na hatutapata hasara ya kupunguza idadi ya watu ambao wangeweza kwenda kureplace maeneo mengine.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwa wachezaji waliomaliza ligi msimu huu ama ambao tumekuwa tukiona msimu baada ya msimu, mimi Sisco nimewatazama wachezaji kama wanne kama sio watano ambao unaweza ukawa naye kwenye kikosi na kama anapata vizuri malisho ya majani mabichi, yani green pasture, anapata huduma nzuri kwenda pale, anaweza akafanya makubwa sana.
Yeah.
Namba moja, mimi nimemtazama Waziri Junior Shentembo ambaye amemaliza na mabao 12.
Okay.
Ndio mzao aliyomaliza na mabao mengi kuliko wote kwenye ligi msimu huu, kwa maana ya wachezaji wanaocheza striker.
Ni kweli, yes.
Mnielewe vizuri, kwa sababu mzao aliyomaliza na mabao mengi ni Faisali, ila ni kiungo, ana mabao 19 wakati Azizi alikuwa na 21.
Nakuelewa vizuri sana mwalimu. Yes.
Lakini mzao anayecheza eneo alikuwa anacheza Bocco, kwa maana ya striker, mshambuliaji halisi wa Kitanzania local, unamwongelea Waziri Junior ambaye aliwahi kufanya vizuri akiwa na Mbao, ikashuka daraja wakati yeye akiwa ni scorer, alifikisha nafikiri bao 10 mpaka 11. Akaja Young Africans akakutana na nguvu kubwa ya kikosi na namna ambavyo mahitaji ni makubwa, hakuweza kudeliver.
Ndio. Okay.
Amekuja kuibuka akiwa na KMC, amefanya alichokifanya msimu huu.
KMC.
National team juzi umeona amecheza dhidi ya Zambia, amefunga bao.
Yeah.
Maana yake kama ni mtu ambaye unamuona bado anaweza akaendelea kukupa kulingana na huduma anayoipata, still nachoamini kama Waziri anaweza akafunga mabao 12 KMC hiyo ambayo wapishi wake ndo hawa akina Awesu Awesu, akina Ibrahim Elias Mau yule Msomali, akina Darweshi Saliboko, vipi ambapo atacheza labda na Chama, sio?
Ndio. Yes.
Atacheza na kina Fabrice Luamba Ngoma, akina Kanuti, atacheza na fullbacks zinazoweza kutengeneza mabao kama Shabalala na Kapombe.
Fabrice Luamba Ngoma. Yes. Kapombe.
Huhisi kama anaweza akatengeneza mabao mengi sana.
Ndio.
Wisi kama anaweza akakupa walau bao 10 tu kwa msimu, kwa sababu kwenye ligi kama ya kwetu yenye timu ambayo 16, maana yake ukitengeneza mabao 10 kama walau kila mechi una bao moja ambalo laifanya timu inashinda, hizo ni karibia pointi 30 brother.
Yeah. Yes.
Kwa maana hiyo mechi ilienda 1-1 kapasia pointi 3 hiyo.
Yes.
Mechi ilikuwa ngumu bila bila kapasia 1-1 pointi 3.
Moja bila.
Maana unaweza ukajikuta una win hata pointi 30 mpaka pointi 25 kwa msimu.
Ndio. Okay.
Kwa Waziri Junior namtazama kama namba 1.
Yes.
Lakini namba 2 watu wanaweza wakanishangaa sana. Lakini nikawa nawaza pale Azam FC kuna mchezaji amekosa nafasi ya kudumu sana msimu huu kwa sababu machaguo ya mwalimu Dabo Yusuf yamekuwa ni viungo wengi ambao wanaweza wakakuwa converted kwenda kushambulia.
Ndio. Yeah.
Faisal, Kipre, Jibril Sila, Nado, umeona ndo wamekuwa wanafunga sana pale Azam FC.
Ndio.
Dube ameondoka. Sitaki kumgusa Dube kumhusisha huko. Naongelea Ayubu Lianga. Ayubu Lianga amekosa nafasi ya kudumu Azam FC.
Ndio.
Lakini ukiangalia tenki lake bado la mafuta ya kutosha ambayo hayajatumika. Yaani ni sana gari ambayo Sisco ilipiga full tank, afu ukafanya safari ya kutoka external tu kwenda hapo garage, afu ukarudisha nyumbani. Ayubu ameondoka na mabao mawili tu msimu mzima.
Ndio.
Reason utaniambia ni nini? Muda wa kucheza ulikuwa ni mdogo.
Yes.
Kile kile ambacho Azam FC walikifanya kuacha kina Bocco kina Nyoni wakaja kuifaidisha Simba, kama bado mnamuona anapiga mark time, unaona kama nafasi yake pale Azam inaweza kuwa ni ndogo.
Yeah.
Kwa nini msimu approach? Kwa maana ya wachezaji wazawa, ukapata mtu kama huyo ambaye tayari alishai kumaliza msimu na karibia goli 10 pale Coastal Union. Msimu ulioisha ndo alikuwa top assist, akiwa ndio miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga zaidi ya assist 13 kwa msimu.
Yeah.
Unaonaje ukiwa na mchezaji wa eneo? Kwa sababu Bocco alikuwa haishi tu kufunga mabao, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapika nafasi nyingi sana za mabao na tumezigusa kwa kirefu.
Yes, ni kweli.
Wamepika mabao mengi sana pale Simba Sports. Kwa hiyo mimi namba 2 nilikuwa namtazama zaidi Ayubu Lianga.
Lianga, okay.
Lakini kwa sababu tunadili na wazawa, hawa kina Kibu wapo sawa, sijui kina Chasambi wapo sawa.
Ndio.
Mimi namba 3 nikawa namtazama Clement Mzize.
Wa Yanga Afrika. Bwana hatari. Anaweza akaja kuwa replacement sahihi sana ya Bocco.
Na comment zitakuwa nyingi. Muro tutolee uchuro, acha uchawi, mjinga kabisa wewe.
Na mimi nakaa vizuri ili unipashe vizuri niweze kuelewa vizuri hapo.
Na nazipokea komenti zao.
Ndio.
Yaani si tunaongelea mzawa.
Yes.
Kwa sasa hivi unafikiri ukimtoa Waziri Junior kwa sababu ya numbers na Faisal kwa sababu ya numbers za mabao, unafikiri nani unaweza ukampata na ile work rate ya Bocco kwa Tanzania? Probably Clement Mzize.
Mzize. Yes.
Yeye anajiita Walid Mzize.
Ana kila kitu bwana. Miongoni mwa wachezaji ambao kama ataendelea kuwa na consistency hii inaweza kawa adhina bora mno kwa taifa hili la Tanzania.
Sasa huyo ndiyo maana halisi ya Bocco uliokuwa unamjua zamani. Yaani ukitaka kupewa story ya Bocco alikuwaje, kwa sasa muangalie Mzize. Na tena Mzize anaongeza kitu kingine cha ziada, energy yake.
Yeah.
Kwa sababu anapocheza Mzize anashuka kwa Yao Kouassi, anashuka kwa Lomalisa, yuko hapa chini kwa kina Maxi, yuko kwa kina Mudathiri, ameenda kupika bao, amefunga yeye.
Yeah.
Brother, kuipata ile energy kwa mzawa, unaweza ukashangaa baada ya mechi madaktari wakamwambia, sisi madaktari wa mchezo tunamuomba tukampime damu yake.
Ndio.
Huyu bwana anaweza kuwa ajibusti kweli, kwa sababu ile energy aliyokuwa nayo sio masiara.
Yeah, ni kweli Muro.
Kwa hiyo kwa maana ya replacement, benki yako inatosha, unaweza kuitingisha nchi, kwa sababu tuko katika dunia ambayo watu wanatingishana tu sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Madrid wamemtingisha PSG, wamemsumbua Mbappe mpaka akasubiri mkataba uishe kaenda, ndio umemtingisha hiyo.
Mbappe shughuli imekwisha. Yeah.
Azam alienda akaitingisha Yanga kwa Faisal. Yanga alishaenda wamewatingisha Simba miaka nenda rudi, kuanzia kwa kina Tambwe hawa na kadhalika, na mpaka leo wanawatingisha kuhusu Chama.
Yes.
Nendeni mkantingishe kwa Mzize, watakwambia bwana, bei yake milioni 700, chungulia pochi lako linatosha, chukua weka pale kama inawezekana.
Yeah.
Haiwezekani, mwachie Harris mtoto wake aendelee na kazi.
Yes.
Huyo ni namba 3. Kwa baada ya Waziri Junior, Ayubu Lianga, kuna Mzize kama inawezekana.
Ndio. Lianga na Clement Mzize kama inawezekana. Maana hii inabaki kama inawezekana.
Aha.
Clement Waridi Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza Kuwa mbadala sahihi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuchukua nafasi ya besti ya kapteni John Raphael Bocco. Ni mawazo na maoni yake Gadlisen MURO juu ya kile ambacho anakiona na kukiamini kuelekea Simba mpya mwaka 2024 25, lakini kama tu wanahitaji kuingia kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano kadha wa kadha wakiwa strong mno, basi miongoni mwa wachezaji ambao walioacha replacement zao ndio hizo ambazo zimekwenda kutajwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, Gadlisen MURO.
Sasa wanne ambao ndo tunamaliza.
Ndio.
Kwa sababu si issue si mgeni.
Yes.
Kuna wazawa wengi wameingia kwenye kikosi cha Simba na wengine hata wamekosa nafasi.
Ya, ni kweli.
Ndo hawa kina Shabani Chilunda.
Chilunda.
Kama Chilunda anaweza akaingia kwenye kikosi kile.
Yeah.
Kuna wazawa wengi kina Mateo Antoni, sijui kina Vitalis Mayanga, nimeona wengi, lakini mimi kuna mchezaji nimekuwa nikimtazama sana IHF. Na kuna wakati alikuwa Tanzania Prisons.
Yeah.
One of the best strikers.
Ndio.
Miongoni mwa washambuliaji muhimu sana, lakini ni kwamba anapitia kwenye mchakato wa makocha ambao wakati mwingine anaweza kuwa hana bahati nao katika mifumo mbalimbali.
Okay.
Ama hawamtazami katika namna ambayo anaweza akawa productive. Na mara zote ambapo akiwa akipewa nafasi huwa anaonyesha. Hapa namuongelea Ismail Mgunda. Huyu alishakuwa Prisons, akaenda IHF, ambao msimu ujao wanasema watajiita Singida Black Stars.
Yes.
Na alikutana na upinzani mkubwa. Kuna kina Elvis Rupia pale, kina Maruf Shakei wameingia kwenye kikosi, lakini mara zote ambazo wamekuwa wakipewa nafasi utaona kwenye game 5 anaweza kupa bao 4, kwenye game 10 anaweza kupa bao 6. Ismail Mgunda kama anapata mwalimu ambaye anaweza akachipua kile ambacho tunakiona.
Yeah.
Walimu wengine wameamua kukiacha labda kutokana na mahitaji, kwa sababu EF walisajili akina hawa akina Elvis Rupia, akina Duke Abuya, sio ni wachezaji ambao unapokuwa nao kwenye kikosi utalazimishwa tu na mabosi. Hawa wageni tunawalipa pesa nyingi, anafanyaje benchi? Lakini namba 4 kwangu mimi ningemweka Ismail Mgunda.
Yeah.
Kama Simba anaweza kwenda kuforce wakafanya jambo, mchukue aje replace pale, kwa sababu matunzo, aina ya mazoezi, mifumo ambayo wanaipata IHF Tanzania Prisons inaweza ikawa tofauti na ambayo inapatikana kwenye vilabu vikubwa hasa vya Dar es Salaam.
Ndiyo. Yeah.
Kulingana na ukubwa wa benchi la ufundi, wataalamu waliopo wengi wanakuwa ni wa kiwango cha juu, ukashangaa unapata kitu kingine bora. Kwa hiyo Ayubu Lianga, Waziri Junior Shentembo, Clement Walidi Mzize pamoja na Ismail Mgunda.
Ndio. Mno. Tumepewa na Bati Quality, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Jukumu lako ni kununua bati kwa gharama nafuu, alafu sisi tutakusafirishia popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Unanunua Dar es Salaam, bati yako inatumwa mkoani, yani kijijini kwenu, tunaipeleka sisi wenyewe kwa mikono yetu miwili. Alafu ofa sasa, usafiri wenyewe pamoja na misumari na warranty yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe, aje kutamba nayo kijana wako. Kwa heri.